Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na leo tunakwenda kueleza somo jipya ambalo naamini litaweza kuwasaidia wote. Lakini napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usahau kubonyeza neno subscribe na pia utabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Asanteni sana, naomba tuende wote mwanzo mpaka mwisho wa somo hili ili muweze kufaidika nalo. Asanteni sana. Umekwisha kusubscribe, basi moja kwa moja tunakwenda kwenye somo letu la leo. Na leo nakwenda kuwaelekeza dawa hii ya mapenzi. Dawa hii ni kufanya mwanamme akusikilize. Kama mwanamme alikuacha atarudi mbio mbio. Na wale wenye wanaume wabahili wasiopenda kuwapa pesa, atatoa pesa zote alizonazo, yaani mwanamme atanyooka. Kama unaona mwanamme humuelewi njia zake sasa hivi haumuelewi elewi, hii ndio dawa unayotakiwa kuifanya ambayo nitakwenda kuielekeza hapa muda sio mrefu. Unataka mwanamume wako anyooke, kila unachomwambia akusikilize, asimsikilize mtu mwingine yoyote. Yaani hii ni dawa nzuri sana ya mapenzi na inaweza kufanywa na watu wote, sio wanawake tu, hata wanaume pia. Kama humuelewi mpenzi wako, unataka akupende, unaona humuelewi, kama anakuzingua zingua, basi hii ndo dawa unaenda kuifanya ili kuweza kumtuliza mpenzi wako, awe wako tu na akusikilize kwa kila utakachomwambia. Na njia hii inayoenda kufundisha ni rahisi sana na matokeo utayaona na ni ya haraka tu. So tuende wote mwanzo mpaka mwisho wa somo hili ili muweze kufaidika nalo. Na haya ndo mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo wakati unaenda kutengeneza dawa hii ya mapenzi, au kwa jina lingine unaweza ukaita limbwata. Sasa utatakiwa kuwa na mahitaji haya hapa ninayokutajia sasa hivi. Utahitajika kuwa na mchele. Mchele kidogo tu kiasi vijiko viwili. Utaweka pembeni mchele wako, na hilo ndio hitaji letu la kwanza kabisa katika dawa yetu ya leo. Pili, utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Pia chumvi ya mawe utachukua vijiko viwili, nayo utaweka pembeni. Hitaji letu la tatu, utatakiwa kuwa na moto wa mkaa, yaani jiko lako la mkaa. Utaweka mkaa wako na utaliwasha vizuri, hakikisha limeshika vizuri, yaani mkaa umewaka wote, una moto mkali. Baada ya hapo na baada ya kuwa na hayo mahitaji yako matatu niliyokuambia, utachukua mchele wako niliyokuambia uweke vijiko viwili, kisha utakwenda kuchanganya na ile chumvi ya mawe ambayo nilikwambia nayo iwe vijiko viwili. Utaichanganya yote kwa pamoja kwenye chombo kimoja. Utaichanganya, utaikoroga vizuri, kisha utasogea taratibu kwenye ule moto wako niliyokuambia umeuwasha umeshika vizuri. Na baada ya hapo utachukua ule mchele uliochanganya na chumvi, utatia taratibu kwenye moto huku ukiwa unanuia. Hapo kwenye kunuia sasa ndo utakaposema chochote unachotaka. Kwa mfano, mwanamume huyu anisikize, hapo utataja majina yake mawili yote. Mfano labda tuseme Musa Juma, unaanza kuongea vitu unavyotaka sasa kutoka kwake. Mfano, anisikilize, anifanyie kila nitakalomwambia, anipe pesa, aniheshimu, anioe, yani chochote utakachotaka, unachotaka wewe mwanamume akufanyie, utaongea hapo wakati unaitia ile chumvi taratibu kwenye moto, huku ukiwa ile chumvi na mchele vinaungua kwa pamoja kwenye moto, ule ndo wakati wako wa kunuia na kuongea mambo yote unayoyataka. Hapo inabidi useme kila kitu unachokihitaji kufanyiwa, unachokihitaji awe, unavyotaka awe, yani chochote kile unachojisikia kusema kuhusu huyo mwanamume akufanyie, unatakiwa useme hapo. Wakati huo ukiwa unaichoma ile chumvi iliyochanganya na mchele, utasema kila neno. Na baada ya hapo, ukiona umemaliza mwenyewe kuongea mambo yako yote unayoyahitaji, utaumwaga ule mchele wote uliobakia na ile chumvi kwenye moto, utaungua kwa pamoja. Hakikisha baada ya hapo moto ule hauuzimi, wache uteketee mpaka utakapokuwa majivu. Hausiuzime moto ule, maana ukiuzima utakuwa umepunguza ukali wa dawa yoyote uliyofanya. So baada ya hapo dawa yako utakuwa umeshaifanya kwa siku ya kwanza. Na dawa hii tutakiwa ufanye kwa siku 3 mfululizo, siku yoyote, muda wowote, yani ukiamua kuchoma asubuhi, mchana, jioni, muda wote ni sawa. Ili mradi siku 3 zifuatane ziwe mfululizo, usiachie siku hata moja. Yaani zifuatane siku 3 mfululizo, lakini muda wowote utakapopata muda ndipo utachoma dawa hii siku 3 mfululizo. Na baada ya siku 7 utaanza kuona matokeo, utaanza kuona mpenzi wako jinsi atakavyokuwa anakusikiliza. Kama alikuwa mbahili utaanza kuona anatoa pesa. Yaani lazima utaona changes yoyote ile kwa mpenzi wako.
Na pia napenda kuwakumbusha kwamba dawa hii inafaa ufanye ukiwa hauko period, na pia usiwe umetoka msibani. Hivyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia wakati unafanya dawa hizi ninazokuwa ninaelekeza hapa. So baada ya hapo utakuwa umeshafanya dawa yako hii ambayo ni rahisi sana na matokeo yake ni ya haraka. So napenda kuwashukuru wote kwa kuwa tumeenda wote mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, na pia napenda kusisitiza usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii. Please bonyeza neno subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. So nawashukuru sana, endeleeni kufuatilia masomo yetu, ninawapenda wote, asanteni.